Kwamba hawa watu hawa wamefanya wafanyayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yote kawekea makhraj ya kutoka huko alipo. Hawakufungiwa milango moja kwa moja kwamba nyewe mshafanya basi. Wamewekewa makhraj nyingine ya kutokea. Ushafanya yote, ukishakukaa ukajihisabu ukaona mimi nimekosea, upo upande wa kuokoka. Kwa hiyo afanye thumma, kisha una mlango hapa wa kujitoa huku ukajisafisha, nao ni mlango wa toba. Kwa maana hiyo kwamba mtu ataua, atafanya fitna zote hizo, kisha akaihesabu nafsi yake, akajigundua kwamba mimi nimekosea kufanya yote hayo, akajuta, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taubatan nasuha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampokea. Kwa maana jambo la kwanza lililopo hapo ni rehma, kuonyesha rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa jamaa kufanya kote, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu, anawaonea huruma, kwamba huenda huyu akajirudi nafsi yake, akatubu, akarudi kwangu, akirudi kwangu nitampokea. Na mwenyewe katangaza wazi wazi, wa inni la ghaffarun liman taba, na hakika mimi ni msamehevu mkubwa zaidi, ni msamehevu wa hali ya juu zaidi, hamna mfano wangu. Liman taba, kwa atakayetubu, wa amana, akaamini, akiamini kwa maana ya kwamba kilichomo ndani ya moyo wake akakifanyia kazi, wa amila salihan, akafanya mema, thumma ihtada, kisha akaongoka akathibiti, huyo nitamkubalia. Lakini ile ingia toka, hiyo sikubali, kwamba astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, labda kanywa ulevi au vipi, alhamdulillah astaghfirullah, Mungu samehe, akaenda tena. Baada ya kikaa kidogo akasikia maneno kuhusu ulevi, astaghfirullah astaghfirullah, akaenda tena, hiyo haitaki, hiyo haimo hiyo. Thumma ihtada, kisha aongoke athibiti. Ama kwenye ulevi tena asionekane tena kwenye ulevi, lakini ingia toka haitakiwi.